Yes, mtazamaji wa Watamu Online TV, kama unavyoona hapa niko na Robert. Robert, labda utuelezee ni nini kinaendelea hapa,
Leo ni birthday ya rafiki yangu hapa, na akaniuliza kama ninaweza kumfanyia decoration ya tradition ya Kigiriama, yani ushapata. Na mambo ndio kama hayo nayaona, mambo mazuri kabisa, decoration imefana kama hapa mahali kwa kufanya photoshoot. Unaweza kusimama hapa ama ukasimama hapa ukapiga shoot yako fresh. Kigiriama kama unavyoona, unaona hizi tunaziita vipuru kwa jina la Kigiriama, na hii inaitwa kishutu. Hii inaitwa kishutu. Hii ndio nguo muhimu sana katika jamii ya Wagiriama ambao wanaienzi, inaitwa kishutu.
na labda nikuulize kwa sababu gani huwa hii nguo hususani kwenye issues ambazo tuseme events nyingi za traditional unapenda kutumia hii nguo?
Yeah. Kishutu ndo nguo rasmi ya Wagiriama ambayo imechanganywa rangi tofauti tofauti na ina represent utamaduni wa Wagiriama. Wagiriama ni moja kati ya kabila ya Kimijikenda, lakini kwa kifupi ama general naweza nikasema ni nguo ya Wamijikenda ambayo ndio wanaotumia sana na ndio nguo ambayo ilivaliwa sana na mwanzilishi mama yetu Mekatilili wa Menza, ndiposa sasa hiyo ndio nguo inapendwa sana.
Okay.
Pia vile vile kuna nguo hii inaitwa ngundu. Hii ngundu, nguo ya red ambayo pia ina represent uhai ama damu ya binadamu ambayo ndio hii. Nguo hii pia ama rangi hii unaipata kwenye bendera yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni rangi ambayo ni ya Wamijikenda ambao wanaienzi pamoja na hii nguo yake. Hiki ni kikapu. Kigiriama wanakiita kikahana. Ni aina ya chombo cha kubebea vitu, ama unaweza, wamama wetu wakati mwingi walikuwa wanaenda msituni kutafuta mboga ama matunda, wanaweka ndani alafu wanabeba namna hii.
Ama wanajibandika
Na ikiwa ni kubwa sana inaitwa kahu.
kao.
Inaitwa kahu, ambapo mama atafanya nini? Atajibandika. Na akijibandika, kama ni mama kweli, anajulikana ni mama kweli, hafai kukishikilia hivi, anafaa kuachilia hivi. Kuachilia sasa ni ishara ya kuonyesha kwamba huyo ni mama ambaye ame ya
Okay, labda tukienda mbele tunaona kuna decorations ziko pale za labda tukisonga huko mbele tuona kuna za Dr. Garage.
Na hii inaitwa lwalwa kwa jina la Kimijikenda. Ninaweza sema ni posho mill hii, kwa sababu hii ndio mashini sasa ya Wamijikenda walikuwa wakitumia kusagia unga. Unaweka mahindi yako hapa, alafu unazungusha jiwe namna hii, na yale mahindi yanabondwa bondwa yanakuwa unga, na unakuwa unga safi kabisa, unatumia na kila kitu kinakuwa sawa. Alafu pia sasa kuna hii inaitwa kata, Kigiriama tunaita kaha. Hii ni kikombe sasa cha Wagiriama. Hii imetengenezwa na kifugu cha mnazi na hii imeshikika sana, lakini unachukua unaweka kwenye ndoo alafu unakunywa.
Wanatoka na kunywa vipi? Alafu hapa ni kwa mgeni wa heshima ama ni
Na hizi ni viti tu kawaida, alafu tumefanya hiyo decoration. Hii ni art, unaona kama vile unaweza ona combination ya colors na fresh rose, ni vitu safi kabisa.
haitepo.
Ukitaka, na hapa ni table tumeweka kama ilivyopangwa hapa kishutu. Alafu hii sasa, hiki kinaitwa kinu, kazi yake ni kuponda mahindi. Wamijikenda sisi kazi yetu ama tamaduni yetu ni kwamba mahindi ukiyatoa kule kwa shamba unakuja kuyanika, yanakauka vizuri, alafu unapaswa kuyaponda ili uondoe ule mwisho kando na yale mahindi yenyewe sasa yabaki kando, ndio uende sasa kwa ule lwalwa uende kusaga sasa.
Sawa, tukirudi hivyo.
Unaenda lwalwa sasa, unakuja kwa lwalwa, unakuja kwa lwalwa, alafu sasa unafanya nini? Unasaga yale mahindi ambayo umeyaponda pale. Mambo hapa ala zote, karibu ala zote za tradition. Pia ninataka kuonyesha kitu chengine muhimu sana. Kuna hii, huu ni mwingo, tunauita mwingo kwa jina la Kimijikenda. Huu Hii ni unahitaji ng'ombe, mkia wa ng'ombe ambao sana sana huu unatumiwa na wale wazee.
Mkia wa ng'ombe.
Wazee tunaita wazee wa kaya mara nyingi, lakini mzee kuna umri unafika unafaa kuwa na huu.
Labda nikuulize.
Una represent uongozi na una represent mamlaka.
Ingia hapa sasa. Ingia hapo katikati. Labda Dr. Gereji nikuulize.
Ndio.
Tumezoea kumuona Dr. Gereji ana act movie.
Ya. Ndio.
Sasa hii amekuja mjio mpya ambao anatengeza mpaka decoration.
Ya.
Labda shughuli zote hizi unawezaje kuzicontrol?
Mimi kwanza nikuambie kitu kimoja, mimi ni mtu wa kujituma sana, na mimi wakati wote silasi damu ninapoona opportunity, na hizi ni vitu ambavyo nimejifundishwa na ni moja kati ya zile profession ambazo niko nazo. Mimi kwanza ni mtu wa movie, ni mwigizaji, lakini pia na shoot na edit movie. Mimi ni computer guru, sawa sawa, na nafanya vitu vingi sana. Baadhi ya vile vitu nafanya ni decoration, either artificial ama tradition.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakusikiza kwa saa hii, labda angetaka decoration kama hizi ambazo ziko hapa.
Yeah.
Ukumbuke mtazamaji, hapa ni JJC. Decoration hii ambayo unaiona hapa, tuko sehemu moja amazing sana, JJC ndio unapatikana mahali hapa.
Yeah.
So tukiangalia kuna mtazamaji pale nje angetamani sana afanye shughuli yake, lakini decoration iwe kama hii, anaweza akawapata vipi?
Mimi napatikana sana kwa mitandao, kwenda kwa Facebook page yangu Dr. Gereji. Ukienda kwa YouTube, kwa tunaita kwa YouTube naenda Kilifi TV, lakini ukienda kwa Facebook page yangu Dr. Gereji na Facebook name yangu ni Dr. Gereji, utapata hata hizi kazi zote utazipata ziko pale. Alafu pia unaweza kunipata kwa njia nyingine, unaweza tumia namba yangu direct ambayo ni 07044 68068. Nitarudia 07044 68068. Ukipiga hiyo namba tunawasiliana na kufanya decoration kali sana ambayo hujawahi kuipata na utafurahi ndugu yangu, kwa sababu hii ni deco ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unaridhika na unasikia raha ya. Kwa hivyo mimi ninapatikana katika njia zote. Ukitaka pia shoot, ukitaka live coverage, ukitaka coverage ya kawaida, zote mimi ninakufanyia. Ukitaka decoration ile artificial ile ya wazungu, ukitaka kuna ile tunaita executive deco, pia zote ninazifanya.
Okay, nyuma kamera basi presenter Sami 254. Kitaka mandhari kama haya basi unaweza ukaja hapa JJC. JJC ni mahali ambapo ni amazing sana yani. Wewe home from home, ukifika shughuli zako zote utazipata zikiwa zimenyoka kabisa. Thank you very much.